Mimi ni naitwa Katiwa Nzoka Kimanzi na nimepata habari kwamba yule WomenRep wa Garissa, kuna kijana wao huko Msomali aliuawa na kijana mwingine ambaye hatumjui, lakini vile ameuawa, nimepata habari kwamba huyo WomenRep huyo na viongozi wengine wanataka kufukuza ama kuua Wakamba wale wako Garissa. Nilikuwa nataka kutoa wito kwa serikali na watu wote wa Garissa na Wajir, kama kuna Mkamba mmoja atanguswa, kama kuna Mkamba mmoja atanguswa, nataka mjue nyinyi wa Somali, barabara yenu ni kupita Mwingi kwenda Nairobi. Nyinyi mnakula Mwingi kwa sababu mnapita hiyo barabara na mnapita kwa Wakamba mkielekea Mwingi. Kwa hivyo kama ni mtu mmoja alifanya makosa, fuateni huyo mtu mmoja, sio Wakamba wale wako Garissa. Hata hao Wakamba hawajui chenye kiliendelea. Kwa hivyo nataka kutoa onyo kwa Wasomali wote, muende mumkanye huyo WomenRep. Ikiwa kuna maandamano itafanyika huko, wakifanya maandamano huko, tutafanya maandamano Mutha, tufanye maandamano Tseikuru, tufanye maandamano Kitui, tufanye maandamano Mwingi, tuhakikishe mahali Msomali yoyote hako anjafungua, kwa sababu ni lazima tupeane heshima. Magari yenu yanapita hapa barabara ya Mwingi tu Garissa kuelekea Nairobi kutoka Wajir Mandera. Ikiwa kuna mtu mmoja amefanya makosa, ashikwe na ashtakiwe. Na kama mnataka kublame, endeni mkaongee na maaskari. Lakini Wakamba wale wako Wajir Mandera, wale wako kila mahali, hao wasiulizwe swali. Mwenye alifanya kosa ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio onyo nataka kutoa. Ikiwa tutapata habari kuna Mkamba mmoja ameumia ama kuna maandamano against Wakamba wale wako Garissa, na sisi tutafanya maandamano kwa Wasomali wote kutoka Nairobi, kila mahali Kenya mzima. Na kama kuna DCI wanataka kuniita, kabla hawajaniita waite huyo WomenRep kwanza, wamuulize kwa nini aliongea hiyo maneno. Asante sana.